Naam, ni kwamba katika tu hali ya kwenda na ojiana na Wasirika wa mafuriko, mpendwa mtazamaji, baada ya mama ambaye ametupatia ushuhuda wake kuhusiana na hali ya maisha ambayo wanakuwa wakiishi kwa sasa, tunakuwa pia na baba ambaye naye vile vile atatuambia mawili matatu kuhusiana na maisha yao ya kwa sasa hapa kwenye shule. Jambo baba, unaitwa nani?
Jambo sana. Naitwa Baleki Kidokozi.
Wewe ni baba wa familia ya watoto wangapi?
Mimi ni baba wa familia ya watoto wa sita.
Na kwa sasa mnalala wapi hapa kwenye hii siku ya leo?
Kwa sasa tunasumbuka, tunalala nje.
Na kwa nini mnalala nje kwa wakati huu?
Tunaanza lala nje wakati walituambia kwanza tutoke kwenye madarasa, wanafunzi wanatanza kusoma. Njo wakatuambia tuachie darasa tatu aiza kwa ine, njo tukawachia ile madarasa, na kwa sasa tuko tunalala nje.
Na kwenye hizi darasa zingine amungipata nafasi ya kujibana mle ili kwamba wote muweze kulala ndani angalau?
Tulikosa nafasi kwenye tutajibana na wenzetu, tulikuwa kujikuta sale na yala, tukakuya kujikuta tukilala saa vile manguruwe manyama, tukaona omwe labda tukue tunalala nje.
Na hapo nje sasa mnaonaje hali ya nafasi ambako mnalala?
Wapi hali haina hata mzuri, tuko tunalala saa vile kosho kabisa. Manake tuko tunalala saa vile mnaona manguo gisi zinazagaa hapa na njoo gisi na shi tuko tunalala. Baridi mingi, tunateseka, tunalala pamoja na wamama na wababa na watoto. Vraiment tuko muhali mubaya sana.
Na kwa hiyo kwa wakuu viongozi ambao wanaweza kuwa wanatusikiliza ama wanatutizama kwa wakati huu, ungekuwa na ujumbe gani wa kuwatolea kuhusiana na hali ya maisha ambayo mnaishi?
Ujumbe ningesema vraiment wakuwe na ile amuru ya wandugu yao Wakongomani. Hatunge wazia kama tunaweza teseka saa vile hivi, saa vile hatuko mwinti yetu. Vraiment kila mkongomani anapashwa akuwe na ile juhudi ya ndugu yake, aangalie gisi wakongomani wako wanateseka. Vraiment wangeangalia gisi watafanza watoto mwa hii hali ya mwa hii masomo. Wangetutafutia nafasi kwenye watatutia, aiza wakikosa nafasi yenyewe watatupatia, wanatupatia hata franga kidogo twende panga manyumba. Par exemple, si wamoja tulikuwa tunaishi mwaveni mkulima na nyumba zote zimefirika na maji, manake hatujui tutaenda wapi. Tunajiuliza tutaenda kwa nani, tukimbilie kwa nani, tunakosa kwenye tutakimbilia. Tunakuwa sa vile watoto wenye hawana hata wazazi, hawana hata wa viongozi, ndio maana tunateseka namna ya.